Nataka tuzungumze kwa kudokoa dokoa tu kwa sababu tuko katika siku ya furaha, lakini nauliza swali jingine. Unazungumza nini kuhusu kupiga kura? Haramu, bidaa, haikubaliki katika Uislamu. Unaambiwa ni haki yako, taban sio wajibu wako, ni haki eh? Haki, una haki ya kupiga, una haki usipige, sio? Lakini ukielewa maana ya uzalendo utagundua kwamba unawajibika kuona kwamba anayekuwa pale mbele ni mtu fulani. Na hasa inapokuwa Kiislamu, kuna uwezekano kabisa wa mtu ambaye si Muislamu lakini pia akaitwa ni mwadilifu. Inawezekana, inawezekana. Yaani nyie mnataka kuwa na mafuhumu dhayiqa za kiwahabi kwamba huwezi kuwa mwadilifu mpaka uwe Muislamu. Basi Mtume asingewatuma Waislamu kule kwa Mkristo wa kanisa la Orthodox Habash, akawaambia kwamba kule hadhulumiwi yoyote, yani maanake mwadilifu eh? Na wakaenda wakaishi vizuri kwa mwadilifu, lakini Mkristo. Kwa hivyo inafaa sisi tutafute mwadilifu kwa jina la kura, kwa jina jingine lolote lile, lakini wajibu wetu wa kizalendo ni kuhakikisha anayekaa pale haendelezi dhulma, atasaidia watu, ana nafuu kuliko wengine. Na ukisoma katika historia, na bahati nzuri nyie ni mashekhe mnafahamu Mtume alifanya mikataba ya kuishi katika Madina na Mayahudi, alifanya na Manasara, na hasa katika tukio ambalo linatuhusu leo la mubahala vile vile lilihusisha wasiokuwa Waislamu katika ardhi ya Madina. Mtume kaishi nao kwa makubaliano, hakuwa mnyonge wakati ule, hakuwa dhaifu. Yaani sio kwamba ameshindwa ikabidi afanye vile, hapana. Kwa sababu alipokuwa akikiuka taratibu alikuwa akiwatia adabu. Alikuwa na dola. Alikuwa na dola Mtume. Yule Yahudi aliyomkosea adabu Mtume na Waislamu, akamuona mama wa Kiislamu sokoni ananunua vitu, jilbabu ile hijabu yake kaifunga katika kizingiti fulani vile. Alipomaliza biashara anaondoka, nguo yake ikamvuka. Mtume aliposikia alichukua hatua. Alikuwa na dola Mtume, alikuwa ni kiongozi wa nchi. Lakini Manasara wakakaa vizuri, Wakristo wakakaa vizuri, Mayahudi wakakaa vizuri, makabila na koo zao zile wakaishi vizuri. Mayahudi walipokiuka, Mtume na yeye akachukua hatua.